Sijasema juu ya memba, lakini tulinde afya zetu, na bado process za kulinda afya juu ya COVID-19 inatakiwa watu wachanje. Inatakiwa watu wachanje. Na hili tutalisema mpaka liingie kwenye moyo. Kwa sababu tayari hizo nchi ambazo zilianza ugonjwa huo wameshapata ufumbuzi kwa kufanya hivyo, sasa wako huru. Sisi hatuna budi, lazima na sisi tufuate nyayo hizo kwa kufanya hayo, na tusisikilize tu alimradi kusikiliza maneno ya watu wenye kukatisha tamaa. Wallahi, duniani wanaosema maneno ya kukatisha tamaa wako wengi kuliko wanaosema maneno ya kupeleka kwenye kheri. Na ndio maana msikitini hapa tuko wachache, kwa sababu watu wachache sana wanapenda maneno ya kheri. Na ndio maana kwenye mpira watu wako wengi, kwa sababu wengi wanataka hivyo, yani hivyo upepo unapoelekea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale ambao hawajachukua tahadhari hiyo na wachukue tu kwa ajili ya kulinda afya zao, na ili afya zikidumika tuingie katika min sifatu ibadur rahman, wale ambao hawana kiburi, wakiambiwa jambo wanasikiliza, hawaangalii kwamba kasema nani, asawa amesema, lakini sina haja mimi ya kumfuata yule msemaji. Kwa hiyo ukimsikiliza anayesema utafeli. Saa nyingine ana madhaifu makubwa sana, lakini sikiliza haki aliyoisimamia. Anakwambia sheria inasema acha kiburi, na kiburi ni kuisikiliza haki na kuifuata, sio kuipinga tu kila kitu kupinga. Kuna vitu sio vya kupinga, kuna vitu inabidi uwe mutawadhi, usikilize na utii na ufuate. Ni lini watu wote wataongoka? Ni lini watu watafata maagizo ya Allah? Ikiwa pamoja na Ijumaa zote na mashekhe wanazungumza, lakini bado watu wamepinda, ni lini sasa watanyoka? La buda an tatafakar, lazima ukae utafakari siku zote. Jinsi unavyomjali mtu naye watakujali. Tuingie katika sifa za Ibadur Rahman. Ibadur Rahman zimebaki sifa zao na tutaendelea nazo. Wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuzisaidie nafsi zetu na tusaidie nafsi za jamaa zetu ili tuweze kuishi. Ndugu zangu katika imani, namalizia hotuba yangu kwa hadithi ya mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ni'matani maghbunun kathirun fihima minan nas, neema aina mbili wengi wamezikosa na wala hawazioni kuwa ni neema, bali wanaziona ni kawaida. Asih wal faragh. Ukitaka kuona neema ya afya, nenda hospitali kaone wenzako wanavyougua. Ukitaka kujua neema ya uhuru, nenda magereza uone watu waliofungiwa mule ndani, hawana uhuru wa kufanya chochote. Ikiwa Uislamu unajali afya zetu, lazima tutangaze kwa kinywa kipana ili Waislamu waendelee kubaki. Viashiria vyovyote vya kupelekea afya zetu zipomoke, hivyo tunavipigia kelele. Ikiwa ni kipindupindu, watu tunawaambia chukueni tahadhari. Ikiwa ni COVID, tutawaambia chukueni tahadhari, kwa sababu nafsi ya binadamu ni muhimu kuendelea kubaki na isiondoke kizembe. Inaondoka na malaria, inaondoka na typhoid, inaondoka na COVID, na hali ya kuwa vizuizi vipo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bado tunasisitiza kwenye membari hizi, yeyote ambaye ana nafasi ya kujikinga kutokana na maradhi na ajikinge. Nafasi sasa unayo, kesho nafasi utakuwa huna. Mmoja katika waja walimwendea kiongozi wakamwambia, kathura iyali, familia yangu imekuwa kubwa sana, waqallat mali, na mali imekuwa ndogo, nini nifanye? Akamwambia, waonaje kama tukikung'oa jicho lako moja ili ukaliuze kwa milioni 2? Je, uko tayari? Anasema hata nipewe mamilioni ya pesa, siko tayari kung'oa jicho langu kwa ajili ya milioni 2. Basi sawa. Basi waonaje ikiwa wewe ni fakiri tukukate mguu mmoja ili tukupe milioni 2? Akasema hata nikipewa mamilioni ya pesa ili nikate mguu wangu sintokubali. Akamwambia basi ridhika, Allah amekupa jicho la mamilioni, Allah amekupa miguu ya mamilioni, Allah amekupa mikono ya mamilioni. Nini unahangaika na kulalamika kwamba watoto wamekuwa wengi na riziki imekuwa ndogo?
Unapojikinga na maradhi, na vile vile ni neema, ni sababu. Mwenyezi Mungu anasema, Bwana Mtume anasema likulli da'in dawa, kila ugonjwa unaokuja lazima dawa yake ipo.
Hakuna ugonjwa ambao hauna dawa, likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa. Sasa dawa imepatikana kuchanja. Kwa hiyo tuache hadithi za kwenye mitandao, hadithi za kudanganyana, hadithi za kupotoshana. Shime kila mmoja achunge afya yake, kila mmoja ijali afya yake, na kujali afya yako ni kuchukua tahadhari, kujikinga. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda yeye kwa neema yake, lakini sisi tutakuwa tumechukua sababu.
Ametukumbusha katika masuala ya magonjwa ya milipuko kama COVID, kwa jina lingine uviko. Kwa hiyo ametukumbusha kwamba kuchanja ni muhimu sana, na ni kweli mimi mwenyewe ikiwa mojawapo nimechanja na alhamdulillah mpaka leo niko salama kabisa. Na tunawaomba wale wengine ambao walikuwa na wasiwasi basi waige mifano yetu sisi, ili na wao wachanje, ili tupunguze hili janga, kwani Mwenyezi Mungu amesema tujilinde na yeye pia atatulinda. Lakini laiti kama sisi tutakuwa hatuko tayari kujilinda, basi tutaondoka kwa matatizo kama haya, kwa sababu janga likishaingia linabeba waliokuwemo na wasiokuwemo.
Waislamu tunatakiwa tusikilize maelekezo ya serikali yetu na maelekezo ya wataalamu wetu wa afya kwamba sasa hivi tuna mtihani wa maradhi haya ya korona ambayo yapo katika dunia nzima, na bahati nzuri Allah amejalia kwamba dawa, serikali yetu imeagiza dawa zimekuja ndani ya nchi hii. Kubwa zaidi, tujitokeze kwa wingi Waislamu tuweze kuchanja ili chanjo ile itusaidie sisi Waislamu katika kujikinga na maradhi haya. Kwa hiyo Waislamu tumeambia tuchukue tahadhari. Kwa hiyo kuchanja ni moja ya tahadhari ambayo itatusaidia katika maisha yetu. Tuacha ya zile porojo zinazotolewa na baadhi ya watu wasiotutakia wema, wasiotutakia amani wa Tanzania pamoja na wananchi wa nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo shime, ndugu zangu Waislamu, tujitolee, tutoke kwa wingi, twende katika vituo vya kuchanja, na alhamdulillah sasa hivi serikali inaleta huduma hiyo mpaka maeneo yetu ya ibada. Kwa hiyo tujitahidi kuchanja. Mimi mwenyewe nimechanja tarehe 9 mwezi wa 8 mpaka kufikia mwezi huu wa 10, mpaka hivi leo ninazungumza sijawahi kupatwa na msukosuko wa aina yoyote, labda homa kali, labda mwili kuishiwa nguvu, labda kifua kubana au tatizo lolote.